Mtazamaji wa Anwaary TV, ni siku nyingine tunakutana kwenye The Golden Boot, mahali ambapo tunazungumza masuala tofauti tofauti yanayohusiana na masuala mazima ya kimichezo. Leo tunaenda kuangalia specifically tuzo za CAF ambazo zimetolewa hapo jana huko Rabat nchini Morocco, ambako Fiston Kalala Mayele na Clement Mzize wamewakilisha vizuri sana Tanzania, bila kusahau Her Excellency Samia Suluhu Hassan naye alipewa tuzo ya heshima kwenye usiku huo wa tuzo ambao tulishuhudia mambo mengi sana. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Leopard John ambaye tutaenda sambamba kukuletea moja baada ya jingine juu ya yale ambayo yaliyotokea huko nchini Morocco. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na X. Huko kote tunatumia Anwaary TV. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa, pia unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii L Lusamwa. Kama nilivyokuambia, niko na bwana Leopard John. Oya, inakuwaje?
Bwana shwari.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Jana huko nchini Morocco kulikuwa kuna ugawaji wa tuzo ambapo tumeshuhudia Tanzania ikiwa involved sana. Fiston Mayele amepita kwenye ardhi ya Tanzania. Clement Mzize bado yupo kwenye ardhi ya Tanzania, mchezaji wa Young Africans, lakini pia kulikuwa kuna tuzo ya heshima kwa marais watatu wa Kenya, Tanzania na Uganda, ambapo kwetu sisi Mheshimiwa Suluhu Hassan alipewa ile tuzo ya heshima. Tutaanza kwanza kuangalia tuzo hasa inayomhusu Clement Mzize. Kwenye wiki kadhaa nyuma au miezi kadhaa nyuma zilikuwepo taarifa za Clement Mzize kuhitajika nje ya Tanzania akihusishwa na timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya, lakini pia Zamalek ya nchini Misri. Kuna namna yoyote ile hii tuzo inaenda kuchagiza safari yake nje ya Young Africans maybe kwa mwezi Januari?
Of course kwa kila mchezaji ambaye ni professional, kuwa na CV ambayo imejaa ni kitu muhimu kwa upande wake. Ndio maana unakuta kabla ya msimu haujaanza, watu ambao wanaingia sokoni kwenda kufanya usajili ni lazima waangalie mchezaji gani ni MVP kwenye ligi fulani, nani ni beki bora kwa mfano, lakini pia nani mwingine anaweza kuwa ni golikipa bora. Ile inamjengea mchezaji profile yake kukua na kuweza kujitengenezea mwenyewe ufalme kwenye eneo fulani. Leo hii tunakuja kuzungumzia mtu kama vile Pacome Zouzoua wa Young Africans anazungumzwa sana pamoja na Jean Charles Ahoua kwenye kutoa tuzo ya MVP wa msimu uliomalizika. Kutokana na zile sababu ambazo hazijawekwa wazi kwenye ligi yetu, bado hawajampata yule MVP. Ile kwa sehemu moja ama nyingine unaweza kusema kwamba imewanyima hawa wachezaji kuweza kujiuza zaidi. Lakini kwa Clement Mzize kuweza kuchukua goli bora la mwaka na jinsi ukiangalia nyuma alivyokuwa anahitajika, inamtengenezea CV yake kuzidi kuwa kubwa. Nitakukumbusha mara ya mwisho kwa mchezaji wa Tanzania ambaye hakuwa Mtanzania kitaifa, Pape Ousmane Sakho, alikuwa ni Msenegal lakini alikuwa anachezea Simba, aliweza kushinda hii tuzo ya goli bora la mwaka barani Afrika akiwa na Simba. Alipiga acrobatic kwenye mchezo, nafikiri kama ilikuwa ni dhidi ya ASEC Mimosas kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ile ilimtengenezea Pape Ousmane Sakho hata kuaminiwa kwenye kikosi cha Senegal national team kuweza kujumuishwa. Unaweza kupata picha kwenye squad ya Senegal yenye wachezaji ambao wana very profiles, asilimia kubwa wanatokea kwenye barani Ulaya, lakini Pape Ousmane Sakho aliweza kujumuishwa kutokana na kile ambacho alikifanya barani Afrika, kuchukua tuzo ya goli bora la mwaka. Kwa hiyo kwa Clement Mzize binafsi yake ukiangalia bado ni mchezaji mdogo ambaye tunasema ameshapita kwenye ile level ya kukua, anaelekea kwenye professional levels, inamjengea hasa kuweza kucompete kwenye ushindani mkubwa wa kimasoko zaidi kama mchezaji ambaye kuna kitu ambacho amekionesha barani Afrika. Leo hii Clement Mzize kushinda goli lake bora la mwaka, unaangalia barani Afrika kuna tournament nyingi ambazo nazo pia zilikuwa zimeingia kwenye hilo kushindania tuzo. Kulikuwa kuna michezo ya wanawake ilikuwako, lakini pia kwa vijana pia ilikuwapo.
Lakini mashindano ya CHAN pia.
Lakini pia mashindano mbalimbali kama CHAN ilikuwapo, lakini Clement Mzize anakuja kushinda tuzo ambayo goli alifunga kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Though tunafahamu kwamba Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni michuano ambayo ni mikubwa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo kwa Clement Mzize kuna ile ukuaji binafsi kwenye profiles yake ya uchezaji wa soka imeweza kuongezeka. Sio kitu kidogo mara kadhaa kuweza kukipata.
Nakumbuka kwa Tanzania mchezaji mzawa kuweza kushinda tuzo ya CAF mara ya mwisho nafikiri alikuwa ni Mbwana Ally Samatta 2015, anashinda tuzo mchezaji bora wa Afrika akiwa na TP Mazembe. Clement Mzize safari hii anakuja kuwakilisha vyema taifa kwenye michuano ambayo Young Africans aliishia hatua ya makundi msimu uliopita, lakini Clement Mzize hongera kwake, lakini pia ni kitu kizuri kwa mchezaji ambaye bado kijana, bado kinda kama Clement Mzize.
Kuna baadhi ya watu wamezua hoja kwamba ni kweli alikuwa injured, lakini alikuwa na kila sababu ya kuwepo usiku wa jana kule Rabat nchini Morocco. Wengi wakiutupia lawama uongozi wa Young Africans, kwa nini hawakuweza kumsafirisha Clement Mzize kwenda kushuhudia historia yake, kwa sababu hivi vitu kwenye mpira wa miguu na maisha ya kawaida vinatokea mara chache sana. Sasa wewe unaona ipo haja, kulikuwa kuna haja yoyote ya Young Africans kumsafirisha? Wengi wakitolea mfano kwa Ashraf Hakimi ambaye alikuwepo licha ya kwamba alikuwa anatembelea kibeskeli kutokana na injury aliyokuwa nayo, na Watanzania baadhi wanasema ingekuwa ni vizuri zaidi kama Clement Mzize angesafirishwa licha ya kwamba alikuwa anaumwa akaenda. Kwako wewe, hawa wanaosema Young Africans walipaswa kumpeleka wanayo logic au ni vitu tu vya kawaida na Watanzania tumeamua kuuzusha baadhi ya vitu ili kuleta tu sintofahamu kwenye matukio makubwa kama haya?
Ni kweli ni hoja yenye mashiko. Tumeona mara kadhaa Rodri wakati anashinda Ballon d'Or msimu uliomalizika, msimu mmoja nyuma, alikuwa yupo kwenye injuries, lakini kwenye tukio la tuzo alikuwa hapo na aliweza kupata tuzo yake. Jana tena tumemuona Ashraf Hakimi ambaye naye pia kila mmoja amemuona hali yake kwamba yupo kwenye injury, lakini aliweza kufika kwenye eneo la tukio akiwa kwenye hali yake ile ile. Naweza nikapata maswali kwa sababu gani huenda pia hata viongozi wa Yanga hawakufahamu pengine huyo hata Clement Mzize anaweza kwenda kushiriki na kutaa hiyo tunzo ambayo ameipata. Walikuwa hawafahamu, wamekuja kufahamu
Lakini alikuwemo kwenye wale watu watatu ambao walikuwa finalist, alikuwepo kwenye wale watatu, kwa hiyo ilibidi awepo kwenye zile tuzo.
wa mwisho Ndo unakuja kusema kwamba waliona rais wao wa klabu Engineer Hersi Said anafaa zaidi kutokana na hadhi yake barani Afrika na FIFA kwa ujumla, lakini pia ile hali yake kwenye klabu kuwa kubwa inaweza ikamwakilisha vyema kwa sababu alipo Engineer Hersi Said inasimama kama klabu ya Young Africans ilipo, na Clement Mzize ni mchezaji ambaye anaipambania nembo ya Young Africans. Kwa sehemu moja ama nyingine unaweza kusema kwamba alistahili kuwepo Clement Mzize kwenye usiku wa jana kwenye tuzo, lakini pia unakuja kuangalia Engineer Hersi Said ni kiongozi mkubwa kwenye klabu, sio tu kwenye klabu ya Young Africans, kwenye mpira wa Afrika hata duniani. Kwa hiyo uwepo wake kwa siku ya jana ulifanya hata kwa sehemu moja ama nyingine Mzize kupokelewa tuzo yake iweze kwenda mbali kidogo kutokana na kiongozi ambaye ameenda kumpokelea ile tuzo. Tunafahamu kwamba Mhandisi Hersi Said ni rais wa vilabu barani Afrika, ana hicho cheo kwa sasa hivi, lakini pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya FIFA kwenye mashindano. Kwa hiyo ile hadhi yake kwenye mpira wa dunia lakini pia Afrika inaweza ikampa pia hali ya kujiamini, lakini pia kumtengenezea nafasi kubwa ya Clement Mzize kwenye hili swala ambalo jana ameweza kulipata.
Kuna kitu chochote kile ambacho kitaingia kwenye vichwa vya wachezaji wa Tanzania, hasa wale wa Kitanzania, kwamba inawezekana siku moja tuka showcase kwenye jukwaa kubwa barani Afrika? Leo Clement Mzize ameenda kama nominee, alienda kama nominee kwenye tuzo za goli bora la mwaka, lakini ameibuka mshindi. Tutegemee kuna kitu ameingiza kwenye vichwa vya wachezaji wazawa kwamba ipo siku na mimi nitaenda, kama sio nominee kwenye tuzo za mchezaji bora wa ndani, basi nitaenda kwenye nominee ya goli bora la mwaka. Kuna namna yote ile kulingana na mentality za wachezaji wa Kitanzania, unadhani kimeingia kitu positive kwenye vichwa vyao kutokana na hicho alichokifanya Clement Mzize?
Ni kuonesha kila mmoja anafahamu mtu wa soka kwamba Clement Mzize msimu uliomalizika alikuwa na msimu bora kwelikweli kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye competitions za ndani, na maanisha ligi kuu pamoja na michuano ya shirikisho ya TFF. Unakuja kutizama kile ambacho amekionesha kinakwenda kusisimua kwa hata wale wachezaji wengine wa kizawa ambao nao pia wana ndoto siku moja waweze kufahamika kwenye bara la Afrika kupitia hizi tuzo. Shomari Kapombe alikuwa hapo kwenye kuwania mchezaji bora wa Afrika wa mwaka, Lakini hakuweza kufika kwenye tatu bora, aliweza kuondoshwa. Ile hatua tu ambayo amefikia Shomari Kapombe kuwako pale, naweza nikasema kwamba ni hatua kubwa ambayo ameipiga. Kuna wachezaji wangapi kwenye soka la barani Afrika ambao kwa msimu uliopita waliweza kucheza kwenye michuano mbalimbali. Shomari Kapombe aliingia kwenye kumi bora ambayo baadaye akaweza kuondolewa na kubakia watatu. Kwa hiyo hii inakwenda kuongeza chachu kwa wachezaji wa kizawa ndani ya ligi yetu ya Tanzania bara, lakini pia hata visiwani, kwa sababu Clement Mzize ni mchezaji ambaye ukiangalia hakika ni mzawa, lakini pia on performance alikuwa bora, na mimi siamini kwamba hakuna wachezaji ambao wana performance bora. Msimu huu tunauelekea wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa, kuna wachezaji wazawa ambao tunawaona wapo kwenye fomu nzuri ambayo wana uwezo wa kuonesha kitu. Mfano kama vile Feisal Salum Abdallah Fei Toto, ana kila mmoja ana mengi ya kumtegemea kuelekea hatua ya makundi na Azam FC yake kwenye michuano ya mwaka huu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hii imeongeza chachu kwa wachezaji wazawa na kuamini kwamba na wao pia wanaweza kwa sehemu moja ama nyingine.
Nikukumbushe tu kwamba unaweza kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, X na TikTok. Huko kote tunatumia Anwaary TV. Hii ni Golden Boot, tunaenda break kidogo, tukirejea tunaenda kuangalia ni kitu gani ambacho Fiston Mayele amekiingiza kwenye vichwa vya wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu kumbuka ni misimu miwili nyuma iliyopita alikuwa top scorer nchini Tanzania, ameenda nchini Misri ni top scorer barani Afrika na ni mchezaji bora wa ndani ya bara la Afrika. Tutarejea.